Msingiri, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yake mazuri, lakini pia vile vile nichukue fursa hii kuipongeza serikali ya Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuanzisha wizara maalum ambayo inakwenda kuwasikiliza vijana, wizara ambayo inakwenda kuwasaidia vijana changamoto zao ili zile ajira 350,000 alizoziahidi Mheshimiwa Rais ziweze kufikiwa. Licha ya yote Mheshimiwa Spika, lakini katika jimbo langu, jimbo la Uzini, tuna vijana wengi wenye fani na ujuzi tofauti ambazo zinaweza kuisaidia jamii na kuisaidia taifa kwa ujumla. Je, serikali ina mpango gani wa kuwatambua kwanza na kuendeleza vipaji vya vijana hao? Hilo A. Lakini B, je, ni lini serikali itafanya utafiti wa kuwatambua vijana wenye ujuzi na vipaji mbalimbali katika maeneo ya jimbo la Uzini? Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Vijana, Ajira na Uwezeshaji, naomba kumjibu Mheshimiwa Saidi Azana Msingiri, mwakilishi wa wananchi jimbo la Uzini, swali lake A na B kama ifuatavyo. Kwanza naomba kuchukua fursa hii na yeye kumshukuru kwa kushukuru na kumshukuru Rais kwamba kwa utambuzi mkubwa alioufanya kwa kuanzisha wizara maalum ya vijana, ajira na uwezeshaji, na hii nitanasibisha na yale maneno ya Nelson Mandela alivyopata kwa rais wa Afrika Kusini. Alipoulizwa na waandishi wa habari alisema vijana wengi hawana ajira, lakini role of the government ni kuhakikisha kwamba vijana wanapata food on their table and roof on top of their head. Na hii maneno haya ni sawa sawa na aliyosema Mheshimiwa Rais kwamba kuhakikisha vijana wetu waweze kumiliki maisha yao, chakula chao na makazi, na ndio maana akaanzisha wizara hii. Sasa nataka nikutoe wasiwasi, katika bajeti yetu ambayo tunaenda kuisoma kuna vitu maalum vijengwa kunako wilaya. Tutaanza na wilaya mbili au tatu kwamba zitakuwa ni centers maalum za kuhakikisha vijana hao wanapatiwa mafunzo hayo tuliyosema, yataanza kwa ngazi za wilaya, na mambo haya ndio yanafanywa nchi za wenzetu kama Uingereza kuna job center, Ujerumani wanaita community job centers, Ufaransa na nchi nyingine. Hii kuona kwamba jinsi gani umuhimu wa vijana, na serikali yetu imedhamiria kuhakikisha kwamba vijana wanakuwa vijana bora, imara, wenye kujenga maisha yao na maisha ya taifa lao. Asante sana.
Asante.